Loading controller, sorry, ni loading controller, lakini pia tujajifunza toast controller. Kama muda utatosha tutajifunza hivyo vitu vyote, lakini ningependa sana tuanze na alert controller, tuwe vizuri katika alert controller, kisha tuje loading controller, tuwe vizuri katika loading controller, na kwa kila mfano na toast controller kadhalika. Basi kwa haraka tuanze toast controller. Basi alert controller ambapo mara mwisho tulikuwa lesson number 4, tubadilishe tuende lesson number 5. Imebadilika hapo lesson number 5. Tutoe buttons za mwisho zile, tuache button yetu moja, tuite labda tuipe tu, tutumie sasa event maybe ya click. Loading controller ni nini? Loading controller ni ile controller ambayo inakuwezesha wewe kuonyesha ile kukutrigger ile loading events. Mfano mtu una fetch data kwenye database au unajaribu login na sign in, kile kinachotokea nasema loading, au kingine kwa nakwambia please wait. Yeah, ndo kama hicho inaitwa loading controller. Sasa nataka mtu akiclick button fulani iweze kutoa ile message ya loading controller. Sasa nimebadilisha hii method, hii nani hii gesha hapa nimeita, nimetumia tu click kwa sababu ndo tutatumia mara nyingi. Alafu tutengeneze labda function itakayoitwa inasema fungua loading controller, open loading controller. Ndio hivyo. Haya, hapa tuite inaitwa, labda niite hii inaitwa loading, ni ile name button yangu loading controller. Yeah. Sasa nikisave hapa tunaona kuna button imebadilika, nasema loading controller. Tukiclick haitafanya kazi yoyote kwa sababu hakuna hii function. Kwa hiyo tuende katika home.ts kama kawaida yetu tutengeneze function yetu. Kumbuka mara mwisho tulikuwa na function zetu zote hizi tunazifuta na bakia na moja tu. Alafu ni iweke hapo. Ngoja ni test kama inafanya kazi. Niseme hey hey Swahili coding. Yeah, mtu akiclick je itatoa hivyo hivyo? Hey hey Swahili coding. Kwa hiyo it works. So sisi sasa tuende kutengeneza alert controller. Alert controller ni pana sana, tutafanya kadi ya uwezo wetu. Lakini ili uweze sasa kuitumia alert, kufanya alert controller kitu kama kile onloading, kuna vitu viwili vya kufanya. Na hii ndio itakuwa ni mwanzo wa matumizi ya controller na au matumizi ya any other controllers, na pia ni matumizi ya any providers. Tutajua maana providers pekee baadaye ni nini, na haya ndio matumizi ya Ionic. Hata zile plugins na other native features tutakuwa tunafanya hivi, tutajua baadaye. Ionic page.ts yoyote inakuwa na imports kwanza juu, inakuwa na components section, inakuwa na hii sehemu ya export class na constructor. Sasa sisi kwenye import huku, ili tutumie Ionic controllers zote zile zipo ndani ya import inaitwa Ionic Angular, zile controller. Ndio maana kama unapoona hapa kuna hii moja ambayo ipo by default inaitwa navigation controller, nav controller. Kwa sisi sisi tunaweka tu comma hapo, tunasema tuna import loading controller. Hii ni keyword loading controller. Kama unavyoiona hii navigation controller hapa aliweza kuidefine huku chini katika constructor. Hii inaitwa injection, ame inject katika constructor. Kwa hiyo na sisi basi tunatakiwa tuka inject hiyo kwenye constructor hapa. Unaweza ukacopy ukaedit hiyo, lakini ukaandika kama unaweza ukaamua ukaandika private public. Kwa hiyo naandika public, naita kwa mfano loading control yangu mimi naweza nikaipa jina lolote ile, nikaita labda loading controller yetu. Inatoka wapi? Kama hapa ilivyo hivi, unasikia public navigation controller, kasema inatoka wapi? Inatoka navigation controller hii, lakini si ya kwetu inatoka huku. Kwa hiyo tunaweka full colon hapo, tunasema public loading controller yetu tumeipa jina hilo is equal to loading controller ambayo ni hii hapa juu. Unaona? Kwa hiyo hii hapa juu ni sana hii hapa juu. Kwa hiyo hii ndo keyword, lakini hii ni naming ya kwetu sisi. Nimeandika ndefu hivyo, samahani, so uandishi mzuri wa Wa keyword wa so naming nzuri, so naming conversation nzuri. Jamani, Kiingereza hicho. Lakini ili kwa uelewa msije mkazania hii ni keyword. Hii nimedefine variable, nimeita public loading controller yetu is equal to loading controller ambayo ni instance ya Ionic Angular, ndani yake ndio kuna hii class inaitwa loading controller. Kwa hiyo hapo nadhani tumeeleweka vizuri. Sasa naitumiaje? Nakuja huku kwenye sehemu ambayo nimesema fungua loading controller. Kwa hiyo ili tuweze kufungua lazima tu define kwanza. Tuna kudefine huku unaweza kutumia var kama unavyotumia variable yoyote, variable v, ndio, lakini sasa njia nzuri ya TypeScript ni kwa kutumia let, japokuwa unaweza kutumia var. Unaweza kusema vile let maybe loading controller yetu, tuseme let l ambayo loading controller is equal to our loading controller ambayo ipo katika instance hii this dot loading controller yetu. Tunatumia this kwa sababu ipo katika class hii hii, this dot controller yetu dot create, tunaitengeneza, alafu humu ndani ndio tunaweka customization zetu. Sasa tunataka loading controller yetu iweje, ifanye hivi na hivi. Kwa tunaanza, labda tunataka ikiwa ina load vile iseme message fulani. Kwa tunaambia content ikiwa na load iseme kitu fulani, ma content is equal to labda tafadhali, tafadhali subiri. Hiyo no content. Lakini ikae kwa muda gani? Duration tuna specify labda ni 5 seconds. 5 seconds ni sana 5000 milliseconds. Yeah, tumedefine hizo mbili tu by beginning. Alafu lazima tumwambie yule l tulom start tulom initiate hapa juu, let l is equal to, tunamwambia hapa l dot present kwamba sasa launch hiyo loading control. Tukisave, tukija kwenye nani button yetu huku, tukibonyeza loading control kama tafadhali subiri. Wow. Ndani ya zile sekunde 5 imemaliza. Sasa in actual usage to define duration. Duration itakuwa ni per duration of the executed task, kwamba ile task ambayo itakuwa inafechiwa au inachakatwa kwa wakati huo ndio itakuwa ina determine muda. Tutafika huko. Kwa hiyo ile thread husika itakuwa ina run kwa wakati huo, ndio tutaangalia mpaka ikikamilika kufanya kazi yake ndio tuna dismiss au ndio tunaondoa hiyo nini loading yetu. Sasa hapo tumejifunza kidogo ndugu zangu kutumia loading controller. Kwa hiyo tafadhali subiri, tumeandika au wengine wanakuta wanaandika loading, kwa kiklik hapa naambia loading. Naam. Basi kwa muda huu mimi naomba tuishie hii. Tunaofuata tuangalie kitu kingine. Inaweza ikawa ni